Nyumbani tukampeleka hospitali mochwari, alikaa huko. Leo ni siku ya sita, tumeenda kumchukua. Kwa hivyo utaratibu naona uko vizuri. Na 34.
134.
Ndio. Ufugaji, ukulima.
Na kipi ambacho kilikuwa cha tofauti basi kwa Bibi Anna?
Kilichokuwa tofauti kwa kweli, huwa alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa sana na tumbo, lakini baada ya kupata tiba naona hali yake ilienda vizuri. Baadaye jinsi Mungu alivyomchukua, hakumchukua kwa ajili ya ugonjwa, bali alimchukua kwa ajili ya ule umauti wake ulimfikia.
Ni kitu gani ambacho tunajifunza leo hii kutokana na maisha ya Bibi Anna?
Kitu ninachojifunza kwa maisha ya Bibi Anna, Bibi Anna alikuwa ni mcha watu. Bibi Anna alikuwa mjasiri wa kila kitu. Bibi Anna alikuwa anapenda watoto, alikuwa anawapenda hata ndugu, majirani na jamaa. Bibi Anna alikuwa anapenda sana sakramenti. Kwa hivyo sisi tukiwa na watoto wake, tukiwa ni wajukuu wake, tunaomba tufate kile Mai Anna alichokuwa anakipenda sana sana. Alikuwa sana anapenda dini.